A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat wa bifadlihi tatanazzalu alkhairat wal barakat wa bitawfiqihi tatahaqqaqu almaqasidu wal ghayat. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Nashhadu annahu qad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala Ibrahima innaka Hamidun Majid. Amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoiumba hii dunia akaleta viumbe wake, akaleta wanadamu. Vile vile hakutuacha sisi bila majukumu. Alituteremshia vitabu, akatupatia majukumu ya kufanya, akatuwekea amri za kutekeleza na akatuwekea makatazo tunayotakiwa kuwa mbali nayo. Hakutuacha hapo peke yake Mwenyezi Mungu, bali vile vile aliwatuma mitume. Wale mitume wakawa wanapata wahi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kutuonyesha njia ya kupita, ili kutufikishia ule ujumbe unaotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ummati Muhammad alayhi salatu wassalam, ama Waislamu kwa jumla, sisi ni umma tuko karibu sana na mitume kadhaa. Miongoni mwa mitume hiyo ni Mtume Ibrahim alayhi salam na Mtume Musa. Kuna mambo yanafanana mengi sana kati ya mtume wetu na Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Vile vile kuna mambo mengi yanafanana kati ya mtume wetu na Mtume Ibrahim alayhi salam. Na sisi katika ibada zetu na katika nguzo tano za Uislamu, sisi kuna ibada tunaifanya ambayo imekurubiana sana na Mtume Ibrahim alayhi salam, na hii ni ibada ya haji. Ibada ya haji iko karibu sana na maisha ya Mtume Ibrahim. Ibada hii mambo mengi sisi tunafanya tukikumbuka kumbukumbu za Mtume Ibrahim alayhi salam, tukikumbuka mambo ambayo Ibrahim aliyafanya, tukikumbuka maisha aliyoyapitia, tukikumbuka kumbukumbu za maisha na kumbo za maisha katika maisha ya mtume mtukufu huyu Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Hajj aya ya 78, millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimin, hii dini yenu ni mfumo wa baba yenu Ibrahim, yeye ndio aliwaita nyinyi kuwa Waislamu. Wala si ajabu Ibrahim kutuita sisi Waislamu, ni kwa sababu yeye mwenyewe Ibrahim ni Muislamu. Mwenyezi Mungu anasema ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Hii ni aya nitaieleza baadaye. Kikao hiki cha leo na vikao vitatu vitakavyokufuata, sisi tutatembea na mtume huyu mtukufu, tuone uhusiano wake na sisi, na hasa tuangalie alivyokuwa karibu na ibada hii ya haji tunayoitekeleza sisi, ibada ambayo kwamba haiko mbali kuanzia kipindi cha leo. Na Ibrahim sisi tunaamini ni mtume mkubwa sana katika mitume aliyowatumiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiangalia haya maisha Mwenyezi Mungu alivyoyapanga, katika majina Mwenyezi Mungu kuna jina Al-Hakim.
Na vile vile kuna jina Al-Hakam, kwamba Mwenyezi Mungu anayapanga mambo duniani kwa hikma. Iwe sisi tunaijua hikma hiyo ama iwe sisi hatuijui hikma hiyo, lakini Mwenyezi Mungu anayapanga mambo yake kwa hikma. Sasa hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alifadhilisha miezi minne katika miezi yote 12, akaweka miezi minne kwamba hii ni miezi bora. Mwenyezi Mungu anasema inna iddata ash-shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Mwenyezi Mungu alipoumba dunia aliweka miezi 14, akachagua miezi minne kuwa ndio iwe miezi bora. Jambo la pili, kwa hikma yake Mwenyezi Mungu amefadhilisha mwezi wa Ramadhani kuliko miezi mingine. Mwezi wa Ramadhani ukapewa fadhila kubwa, ukatukuzwa kuwa ni mwezi wa kuteremshwa Qur'an. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Jambo la tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile amefadhilisha mchana fulani kuliko michana mingine yote ya mwaka, na huu ni mchana wa siku ya Arafa. Mchana wa siku ya Arafa ni bora kushinda mchana wa mwezi wa Ramadhani. Jambo la nne, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafadhilisha usiku kwamba huu utakuwa ni usiku bora kushinda usiku mwingine, na huu ni usiku wa Lailatul Qadr. Usiku wa Lailatul Qadr ni bora kushinda usiku wa ile siku ya Arafa, na usiku wa Lailatul Qadr ni bora kushinda usiku mwingine wowote wa mwaka mzima. Jambo la tano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafadhilisha mji wa Makka kushinda miji mingine yote duniani. Mji wa Makka kwa sababu ya utukufu wake ukawa ni mji bora kushinda mji mwingine. Umma huu vile vile, jambo la sita, umma huu umefadhilishwa kushinda umma nyingine zote zilizopita huko nyuma. Kipindi fulani Banu Israila ndo walikuwa umma kwa sababu ya mitume wengi waliotumilizwa kwa wao, na kwa sababu wao ndo walipewa jukumu la kuwasaidia mitume wao. Lakini walipozembea, walipokhalifu amri za Mwenyezi Mungu, walipowatesa mitume, walipowaua mitume, walipokuwa wanafanya mambo yaliyoharamishwa na wanayaacha yaliyohalalishiwa, Mwenyezi Mungu akawaadhibu kwa adhabu nyingi sana. Miongoni mwao ni ile kutolewa ile khairia, kwamba nyinyi sio tena bora. Sifa ile tukapewa sisi umma huu. Mwenyezi Mungu akasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ndio mmekuwa umma bora katika umma uliotumilizwa kwenye ardhi. Lakini ubora huu una kazi tatu: ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah, kuamrisha mema na kukataza mabaya na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawafadhilisha mitume katika wanadamu wote. Na tarikhi inatuonyesha kuwa mtu anachaguliwa mtume, yeye ndio kiumbe bora wakati wake. Wakati wa Mtume Musa alichaguliwa Musa kwa sababu Musa ndiye alikuwa kiumbe bora wakati wake, ndiye alikuwa mja bora wakati wake. Wakati wa Mtume Ibrahim ni vile vile, wakati wa Mtume Zakaria ni vile vile, wakati wa Mtume Nuh ni vile vile, wakati wa Mtume Isa ni vile vile. Mwenyezi Mungu anamchagua yule kiumbe kuchaguliwa fulani kuwa mtume ni kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mja bora na karibu na mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu na ambaye hamfanyi shirk, ndio Mwenyezi Mungu akamchagua akamfanya mtume. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake akawachagua mitume kati yetu sisi wanadamu, kwamba fulani ndo atakuwa mtume wa umma huu. Hawa wakawa ni mitume, viumbe bora katika watu. Lakini katika hawa mitume wote waliotumilizwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akachagua mitume watano kwamba wao ndo watakuwa mitume bora, wale wanaoitwa ulul azmi minar rusul. Ulul azmi minar rusul ni mitume watano. Mitume watano hawa sisi tutawapanga kwa daraja, tutawapanga kwa cheo. Mimi nitawataja kwa vyeo vao, nani namba 1, nani namba 4, nani namba 3, nani namba 5. Na utaratibu huu uko kwa ijmaa ya wanavyoni. Namba 1 kwa ubora wa mitume wote na mitume hawa ulul azmi minar rusul ni Mtume alayhi salatu wasalam, Muhammadun alayhi salatu wasalam, mtume wetu, walillahi alhamd, kwamba sisi mtume wetu ndiye mtume bora katika mitume wote na ndiye mtume bora katika mitume wa ulul azmi minar rusul. Namba 2, mtume wa pili kwa bora ni Mtume Ibrahim alayhi salam, mtume ambaye kwamba tutaangazia machache katika maisha yake. Mtume wa tatu ni Mtume Musa alayhi salam. Kama nilivyosema pale mwanzo kwamba kuna mambo mengi ya kufanana baina Musa na mtume wetu alayhi salatu wasalam, na pengine siku za usoni tukipata fursa tutakuja kusimulia simulizi za Mtume Musa alayhi salam kama zilivyoelezwa katika Qur'ani, kwa sababu kuna mambo mengi watu wameyaongeza katika maisha ya Mtume Musa, na kuna mambo mengi katika Mtume Musa watu wameyatoa, na kuna mengi watu hawayajui katika kisa cha Mtume Musa alayhi salam. Mtume wa nne ni Mtume Nuh alayhi salam, na mtume wa tano ni Mtume Isa. Nataka nirudie utaratibu huo. Namba 1 ni Muhammad alayhi salatu wassalam, namba 2 ni Ibrahim alayhi salam, namba ya 3 ni Musa alayhi salam, namba ya 4 ni Nuh alayhi salam, na mtume wa mwisho ni Isa alayhi salam. Sisi kwa leo tunataka tuangalie sifa za Mtume Ibrahim alayhi salam kama zilivyoelezwa katika Qur'ani. Ibrahim amepewa sifa nyingi sana. Ibrahim amepewa sifa takriban 15. Na mimi nataka nizitaje zote tujue cheo na ukubwa wa mtume huyu ambaye yuko karibu na sisi. Sifa ya kwanza ni kwamba huyu ni mtume wa pili kwa daraja baada ya mtume alayhi salatu wassalam. Kama tulivyotaja ile listi yetu, Muhammad alayhi salatu wassalam, namba 2 Ibrahim. Kwa hivyo daraja ya kwanza, cheo cha kwanza, utukufu wa kwanza wa mtume huyu ni kwamba yeye ni namba ya pili kwa daraja. Sifa yake ya pili kwamba huyu ndiye mtume ambaye kwamba alituita sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Hajj aya 78, millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qablu, mpaka mwisho wa aya, kwamba huu ndio mfumo wenu wa baba yenu Ibrahim, yeye ndo aliyewaita nyinyi kwamba muwe Waislamu. Na Uislamu nini? Na Uislamu ni nini? Uislamu ni mtu kujisalimisha kufuata amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Uislamu ni mtu kujisalimisha kuwa mbali na makatazo aliyokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo sifa ya pili. Sifa ya tatu ya Mtume Ibrahim ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua hapa duniani, akawa yeye ni kiumbe bora, ndo akawa mtume, na akhira atakuwa ni katika watu wema sana. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Baqara aya 130, walaqad istafainahu fi dunya wa innahu fil akhirati lamina salihin. Sisi tulimchagua Ibrahim hapa duniani, ndio maana istafainahu, alipata istifa. Walaqad istafainahu fi dunya, tulimchagua mtume huyu Ibrahim hapa duniani. Wa innahu fil akhirati lamina salihin, na akhira hisabu ikisimama, yeye atakuwa ni mtu mwema sana. Sifa ya nne ya Mtume Ibrahim Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuongoza kabla ya kupewa utume. Ndiyo ile kwenye tafsir na kwenye maisha ya mitume inaitwa ar-rushd. Ar-rushd ni nini? Ar-rushd maana yake ni kamalul aqli wa husnu tasarruf, mtu kwamba akili yake imekamilika na anafanya mambo inavyotakikana, anakiweka kila kitu mahala pake, anazungumza kila jambo kwa wakati wake. Mwenyezi Mungu anasema Suratul Anbiya aya 51, walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin, tulimpatia Ibrahimu uongofu kitambo sana, yani kabla hajapewa utume. Wa kunna bihi alimin, Mwenyezi Mungu anasema na sisi tulimjua Ibrahim kwamba anafaa kuwa mtume, tulimjua Ibrahim kwamba anafaa kupata rushdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuongozwa na Mwenyezi Mungu mapema sana katika maisha yake. Na mitume wote walikuwa hivyo. Tarikhi za mitume sisi tunaamini na iko kwenye dini yetu kwamba mitume yote, hakuna mtume ambaye kwamba alifanya mambo mabaya kabla hajapewa utume. Hawa ni viumbe Mwenyezi Mungu aliwahifadhi ili isitokee siku ya siku mtume akitangaza utume kutokee fulani amwambie juzi ulikufanya mabaya fulani, juzi ulitembea vibaya. Haiwezekani hata mtume mmoja. Ndio Ibrahimu, Mwenyezi Mungu anasema hapa, walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin. Sifa ya tano ya mtume Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonyesha ufalme wa mbingu na ardhi ili apate yaqin. Yaqin ni daraja kubwa sana ya imani, ndio yaqin. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuonyesha Ibrahim alayhi salam ufalme wa mbingu na ardhi, ndio ile malakuta samawati wal ardhi. Kila mtu anaweza kuona ufalme wa ardhi na mbingu, yale mambo ya kawaida tunayoyaona, lakini Mwenyezi Mungu anawachagua viumbe wake akawaonyesha vitu ambavyo kwamba viumbe wengine hawaoni wala hawakuona wala hawataona. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul An'am, sura aya 75, hii sura ya 6. Na sura hii imetaja maisha ya mitume wengi sehemu kadhaa, aya kadhaa katika sura hii Suratul An'am ilieleza masala ya mitume. Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardh, na ndiyo hivyo tulivyomuonyesha Ibrahim ufalme wa mbingu na ardhi. Kwa nini? Waliyakuna minal muqinin, ili Ibrahim afike daraja ya yaqin. Mtu mwingine yote anaweza kufika daraja ya yaqin, lakini yaqini ya mitume ni tofauti na yaqini ya viumbe wa kawaida. Mimi kitambo miaka ya nafikiri 2019 mpaka 2020 mpaka 2021 nilikuwa nazungumza kuhusu mafunzo yanayopatikana katika kila sura. Nilikuwa si tafsiri sura, lakini niliweka series ya kutafsiri ya kueleza mafunzo yanayopatikana katika kila sura. Nilipofika kwenye Suratul An'am ndio niliona utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukipata fursa sisi tunafaa tuisome sura hii, Suratul An'am, na tuangalie Mwenyezi Mungu alivyomuonyesha Mtume Ibrahim malakuta samawati wal ardh. Na sura hii imetaja vile vile Mwenyezi Mungu alivyosimama na mitume wake. Tukirudi kwa Mtume Ibrahim, hilo jambo nilikuwa nataka kulitaja tu ambalo lilikuwa halihusiani na maudhui hii. Na pengine siku za usoni vile vile Mwenyezi Mungu akitujalia uhai na uzima, mimi nataka kuzungumza kuhusu mafunzo yanayopatikana katika kila sura za Qur'ani, sura 114. Sifa ya sita ya Mtume Ibrahim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua akampa daraja ya al-khulla, akawa ni Khalilur Rahman.
Na Ibrahim ndo akabeba title hii, ndo akabeba jina hili kwamba Ibrahim anaitwa Khalilur Rahman, Ibrahim anaitwa Khalilullah. Na Khalil ni daraja kubwa sana ya urafiki, kwa sababu kuna rafiq, kuna sahib, kuna sadiq, kuna jalis na kuna khalil na sifa zingine. Lakini khalil ndio daraja kubwa kabisa katika daraja ya mtu kuwa karibu na fulani. Lakini sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagua Ibrahim alayhi salam, akampatia sifa hii ya kwamba yeye ni rafiki wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni viumbe wawili peke yao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapatia sifa hii ya al-khulla, ni Ibrahim na Muhammadun alayhi salatu wassalam. Mtume anasema kwenye hadithi sahih, inna Allaha attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahima khalila, Mwenyezi Mungu vile vile amenifanya mimi ni khalili wake kama alivyomfanya Ibrahim ni khalili wake. Ndio nikasema hata kwa daraja Muhammad alayhi salam alafu Ibrahim alayhi salam. Sifa ya saba ya Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtolea ushahidi kwamba Ibrahim amefika daraja kubwa na daraja inayotakikana katika kumwabudu Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hiyo si kitu kidogo ndugu zangu. Mwenyezi Mungu min fawqi sab'i samawat atoe ushahidi urekodiwe kwenye Qur'ani, utabaki ila yaumi yub'athun, kwamba Ibrahim amefika kwenye daraja anavyotaka yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu katika kumwabudu yeye, na akamchagua Ibrahim kwa jambo hilo. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Swad aya 45 mpaka 47, wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaqub ulil aidi wal absar innahum akhlasnahum bikhalisatin dhikra ad-dar wa innahum indana lamina almustafaina al-akhyar. Mwenyezi Mungu anasema kwenye aya hii kwamba sisi tuliwatajie waja wetu Ibrahim na Ishaq na Yaqub. Hiki ni kizazi kimoja. Yaqub ni mtoto wa Ishaq na Ishaq ni mtoto wa Ibrahim alayhi salam. Ulil aidi wal absar inna akhlasnahum bikhalisatin dhikra ad-dar wa innahum indana, hapa ndio mahali tunapopataka sisi. Wa innahum indana, na hawa kwetu sisi, lamina almustafaina alakhyar, ni katika watu waliochaguliwa na ni katika watu wema. Ule wema ni kwa sababu ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kama anavyotaka yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya nane, Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu amemsifu na sifa ya ukweli, ukweli wa maneno na ukweli wa vitendo na ukweli wa nia na ukweli wa fikra na ukweli wa mambo mengine. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Maryam aya 41, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Hii aya imetaja sifa yake kabla ya utume wake. Innahu kana siddiqan, alikuwa siddiq, alikuwa mkweli wa maneno, wa vitendo, wa nia, wa moyo, wa fikra, wa mawazo na ukweli mwingine. Siddiqan kwanza, alafu ndio nabia. Sifa ya tisa ya Mtume Ibrahim alayhi salam, Ibrahim amesifiwa na sifa ya upole, kwamba Ibrahim alikuwa mpole na mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii imetaja sifa hizi zote pamoja kwenye Suratu Hud aya 75. Mwenyezi Mungu anasema inna Ibrahima la halimun, ni mpole Ibrahim, awahun, ni mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu, Munib, pia ina sifa ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya 10 ya Mtume Ibrahim ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu, Ibrahim ni mwenye kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzishukuru neema zake. Mwenyezi Mungu anasema inna Ibrahima kana umma qanitan lillahi hanifa walam yaku minal mushrikin. Hakika Ibrahim alikuwa umma. Yeye Ibrahim mtu mmoja, lakini yeye ni nation. Inna Ibrahima kana umma qanitan lillah, ndio mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hanifan ni mwenye kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada. Amesifika na sifa alhanifia kwamba yeye ni hanif. Walam yaku minal mushrikin, Ibrahim hata siku moja hakuwa ni mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu kabla hajapewa utume na baada ya kupewa utume. Na hili jambo tutalieleza kwenye kipindi kinachofuata. Mwenyezi Mungu hakutosheka na hapo katika kutaja sifa za Mtume Ibrahim. Shakira li an'umih, ni mwenye kushukuru neema alizoneemeshwa. Ijtabahu, sifa nyingine, Mwenyezi Mungu amemchagua. Wahadahu, na akamuongoza ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyooka. Hii ni Suratu Nahl aya 120 na 121, mwisho mwisho wa Suratu Nahl. Sifa 11 ya Mtume Ibrahim ni kwamba yeye Ibrahim peke yake, mtu mmoja alivyo hivyo Ibrahim alivyosimama, yeye ni umma, yeye ni taifa zima. Mwenyezi Mungu anasema hiyo aya niliyoitaja hivi, Suratu Nahl aya 120, inna Ibrahima kana umma, Ibrahim alikuwa ni umma. Na neno umma kwenye Kiarabu lina maana nyingi. Miongoni mwa umma, miongoni mwa maana neno umma ni kwamba umma ni wakati. Waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da umma, na akakumbuka, yani watadhakara ba'da zaman, yani alikumbuka baada ya zamani imepita. Kwenye kisa cha Mtume Yusuf alayhi salam, yule bwana ambaye kwamba Yusuf alimpatia jukumu la akifika kwa mfalme amtaja akamwambia udhkurni inda rabbik, ukifika kule nikumbuke kwa mkubwa wako. Ndio maana rabbika hapa. Mwenyezi Mungu anasema waqala alladhi naja minhuma wadhakara ba'da umma. Na umma ina maana nyingine, siku yake tutakuja kueleza. Sifa 12 ya Mtume Ibrahim, Ibrahim ni mfano katika kufanya dawa. Na dawa ni kazi ya kila mtu. Dawa ni kazi inatakiwa ifanye kila mfuasi wa dini hii. Kila mfuasi wa Mtume alayhi salatu wassalam anatakiwa afanye dawa. Dawa si kazi ya misikiti peke yao, wala dawa si kazi ya maimamu peke yao, wala dawa si kazi watu waliobobea kwenye mambo ya dini, wala dawa si kazi wa vyama vya Kiislamu wala serikali fulani. Dawa ni kazi ya kila mtu, bila shaka kwa elimu yake mtu, kwa mazingira yake, kwa uwezo wake, kwa lugha yake na mambo mengine. Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Yusuf, kul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, hii ndo njia yangu nalingania mimi, lakini ala basira, kwa uone, kwa hikma, kwa inavyotakikana, kwa mambo yake, kwa lugha yake mzuri. Ala basiratin ana, Mtume anasema mimi, wa man ittaba'ani, na aliyenifuata. Ndio mimi nikasema kwamba kila mfuasi wa Mtume alayhi salatu wasalam analazimika kufanya dawa kwa ngazi zake, kwa lugha yake, kwa elimu yake, kwa mazingira yake na mfano mwingine. Na huo ni uwanja mrefu sana. Lakini tukirudi kwenye sifa za Mtume Ibrahim, kwamba Ibrahim ni mfano kwa kila daia, ni mfano wa kila anayefanya dawa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratul Mumtahina aya ya 4, qad kanat lakum uswatun fi Ibrahima walladhina ma'ahu, nyinyi mumekuwa na mfano na kigezo Na mfano wa kuiga na ruwaza njema, uswatun hasana fi Ibrahima walladhina maahu, kwenye Mtume Ibrahim na wale waliokuwa na yeye. Na hili jambo la dawa katika maisha ya Mtume Ibrahim ni jambo tutalizungumza katika kipindi kinachofuata. Sifa ya 13, Mtume Ibrahim, mtume wetu sisi alayhi salatu wasalam, ameamrishwa amfuate Mtume Ibrahim alayhi salam. Kila mtu anajua kwamba sisi tumeamrishwa kumfuata Mtume alayhi salatu wasalam. Mwenyezi Mungu anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, nyinyi mnatakiwa mumfuate mtume, mna ruwaza njema kwa mtume wenu. Na aya hii Mwenyezi Mungu ameweka uswa wala sio qudwa, kwa sababu uswa ni kumuiga mtume katika mambo yake yote. Ndio Mwenyezi Mungu akatoa neno qudwa akaweka uswa. Qudwa, tofauti ya uswa na qudwa ni kuwa qudwa unamuiga mtu katika nyanja fulani wala sio nyanja fulani. Sisi hatuwezi kumuiga Mtume Isa katika masala ya ndoa, ya familia, sababu Nabii Isa aliondolewa hapa duniani, hakuwa na familia, hakuoa. Atakapokurudi atarudi na ataishi na ataoa, na akirudi Nabii Isa atafuata dini yetu, dini ya Mtume alayhi salatu wasalam, sababu ndiye mtume wa mwisho. Sasa mtume wetu ameamrishwa amfuate Mtume Ibrahim alayhi salam. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Suratu Nahl, aya nimetaja hivi sasa, thumma auhaina ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin, tukakupatia wewe wahi ufuate mwendo na mfumo wa Mtume Ibrahim. Sifa ya 10. Kwa nini? Kwa sababu Ibrahimu ni Muislamu. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wama kana minal mushrikin. Sifa ya 14 ya Mtume Ibrahim ni kwamba Mtume Ibrahim, mtume wetu sisi, alimuona Mtume Ibrahim katika wingu wa saba. Wingu wa saba maana yake ni kwamba yuko karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na mtume alimuona Mtume Ibrahim kwenye Isra wal Miraj, na ametegemeza mgongo wake kwenye Albaitul Ma'mur. Katika vitu vikubwa Mwenyezi Mungu alivyoviumba ni hiyo Albaitul Ma'mur. Huu si wakati wa kueleza kuhusu Baitul Ma'mur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vitu vikubwa alivyoviumba ni Albaitul Ma'mur. Tukiangalia hadithi za mtume kuhusu Albaitul Ma'mur ni mambo ya ajabu, lakini sisi tunaamini yako. Na alipokutana naye mtume wetu kutana na Ibrahimu kwenye wingu wa saba, akampatia salamu zetu sisi, walillahi alhamd, na sisi tukazipokea salamu hizo. Ibrahimu akamwambia mtume, iqra ummataka minni salam, nisalimie umma wako. Ndio nikasema sisi tuko karibu na Mtume Ibrahim, na Mtume Ibrahim anatupenda sisi, ndio mpaka akampatia mtume wetu salamu kutufikishia. Baada ya salamu hizo tulipewa kazi ya kufanya, tutakuja kueleza baadaye. Sifa ya tano, ya 15 na ya mwisho, Ibrahim ni mfano wa milele katika kujitolea na kufanya haraka katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili tutaliona katika vipindi vinavyofuata. Hebu tuangalie kidogo dakika zilizobaki. Ibrahim ametajwa mara ngapi katika Qur'ani? Ibrahim katika Qur'ani ametajwa mara 69 katika sura 25. Qur'ani ina sura 114. Katika sura 114 Mwenyezi Mungu amemtaja Ibrahim katika sura 25. Ametajwa mara 69. Kwa munasaba tu wa hili, Musa ndiye mtume aliyetajwa sana katika Qur'ani. Mpaka wanavyuoni wa tafsiri wanasema kada al-Qur'anu an yakuna Musa, imekurubia hii Qur'ani yote ieleze kisa cha Mtume Musa alayhi salam, kwa sababu ya umuhimu wake na kwa sababu kuna mambo mengi sisi tunatakiwa tuyajue, tuyasome, tujifunze kwenye kisa cha Mtume Musa alayhi salam. Lakini Ibrahim ametajwa mara 69. Sababu baada ya kutaja sifa za Mtume Ibrahim kama zilivyoelezwa kwenye Qur'ani, ni muhimu kujua sasa Ibrahim anatoka wapi.
Jina lake ni nani? Alizaliwa wapi? Na ilikuwa kuwaje maisha ya Mtume Ibrahim? Ibrahim jina lake ni Ibrahim ibnu Azar. Qur'ani haikutaja zaidi ya hapo. Ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu hiyo ndio nasaba aliyoitaja Qur'ani ya Mtume Ibrahim. Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, Suratul An'am, sura niloitaja hapo nyuma. Nimeitaja sura hii sana leo. Suratul An'am sura ya 6 aya ya 74. Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Ibrahimu li abihi Azar, Ibrahimu alipomwambia baba yake Azar, wazi kwamba Ibrahim baba yake anaitwa Azar. Imam Ibn Kathir rahimahullah ameitaja kizazi zaidi ya Azar, yani baada ya Azar babu yake Ibrahim ni nani, na babu yake na babu yake na kadhalika. Na Ibn Kathir bila shaka ni mwanachuoni tunamheshimu, tunakubali elimu yake mpaka ana tafsiri ya Qur'ani. Mimi nitakusema tu kwamba Qur'ani mpaka hapa haikutaja zaidi ya hapa. Wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara, mpaka mwisho wa aya. Ibrahim alizaliwa wapi? Ibrahim alizaliwa Babil. Babil iko wapi? Babil iko Iraq. Kwa hivyo Ibrahim alizaliwa Iraq, kwenye kijiji kinachoitwa Ur. Jambo la tatu, Ibrahim kwenye kizazi cha Mtume Ibrahim, Ibrahim ni ndugu watatu, ni ndugu wa katikati katika ndugu watatu. Ibrahim ni ndugu wa katikati katika ndugu watatu. Kwa hivyo kulikuwa na ndugu wa kwanza, alafu akazaliwa Ibrahim, alafu akapata ndugu watatu wake. Ndugu wa kwanza anaitwa Haran. Alizaliwa Haran kwanza, alafu akazaliwa Ibrahim alayhi salam, alafu akazaliwa ndugu yao anaitwa Nahur. Haya majina ya zamani. Huyu ndugu wa kwanza wa Ibrahim, Haran, huyu ndiye baba yake Mtume Lut alayhi salam. Kwa hivyo Lut anamuita Mtume Ibrahim ami yake, ndugu ya baba yake, yani Lut ibnu Haran. Na Haran ndiye ndugu mkubwa wa Ibrahim. Akazaliwa Haran, alafu akazaliwa Ibrahim alayhi salam, alafu akazaliwa huyu Nahur. Hebu tuangalie leo mwisho wa kipindi hiki tumejifunza nini sisi? Nifanye summary tu ya kipindi hiki. Sisi tumejifunza mambo manne. Jambo la kwanza, Ibrahim ni mtume wa karibu sana na sisi, kama tulivyoona. Ule ukaribu unatulazimisha sisi kumsoma, ule ukaribu inatulazimisha sisi kumjua, ule ukaribu ulioko inatulazimisha kumtafiti na kumsoma na kumpenda Mtume Ibrahim. Hili jambo la kwanza tumejifundisha leo kwenye kipindi hiki. Jambo la pili, sisi tunafaa kumuiga Mtume Ibrahim katika mambo mawili ya haraka haraka na ya muhimu. Mambo ni mengi niliyoyataja. Jambo la kwanza, kujitolea kwake, na jambo la pili, kuifuata dini ya Mwenyezi Mungu haraka. Ibrahim alikuwa ana al-istislamu al-khalisu lillah, kujitolea moja kwa moja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akawa mukhlis kwa jambo hilo. Na jambo la tatu katika kipindi cha leo sisi tumejifunza kuwa Ibrahim ana uhusiano mkubwa sana na amali ya haji, amali ambayo kwamba sisi tunaifanya kila mwaka. Dunia mzima Waislamu wanasafiri wanaenda Maka kutekeleza amali ya haji. Ala, kumbe amali ya haji ni karibu na Ibrahim. Naam, bitakid, Ibrahim ni karibu sana na amali yetu ya haji. Kwa hivyo inafaa mpaka tujue Ibrahim ana mchango gani katika mambo ya haji, na yale mambo na zile ibada za haji zinatufundisha nini katika maisha yetu, na ilikuwa kuwaje mpaka Ibrahima akaambiwa afanye ibada zile katika masala ya haji. Jambo la nne na la mwisho katika kipindi cha leo katika maisha ya Mtume Ibrahim, sisi tunatakiwa tujipambe na sifa za Mtume Ibrahim, Sifa nne mimi nitazitaja. Sifa ya kwanza, sifa ya ukweli. Tumetaja ile aya kwenye Suratu Maryam kwamba Ibrahim alikuwa siddiqan alafu nabia. Mwenyezi Mungu ameitaja sifa yake kabla ya sifa yake ya utume. Ukweli ni ukweli wa ulimi, ukweli wa viungo, ukweli wa matendo, ukweli wa nia, ukweli wa nashati zake, ukweli wa kila kitu, ukweli wa fikra, ukweli wa moyo, ukweli wa mawazo. Siddiqan nabia. Sisi tunatakiwa tuwe na ukweli katika mambo yetu. Jambo la pili, kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumetaja ile aya sisi kwamba ni Halim Awah Munib, ni mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba mtu akikosea asikate tamaa, awe ni mwepesi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sababu hizi ni sifa Mtume Ibrahim na ndio sifa za wachaji Mungu. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitan tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Na sifa ya tatu ambayo sisi tunatakiwa tujipambe nayo kwenye maisha ya Mtume Ibrahim ni sifa ya upole, kwamba Ibrahim alikuwa halim, alikuwa ni mtume mpole sana. Na sifa ya nne na ya mwisho ni kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni sifa nne. Na hizi sifa haziji mara moja, wala kwa ibada moja, wala kwa ibada mbili. Hizi ni sifa zinajengwa pole pole. Sifa ya ukweli, sifa ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu, sifa ya upole. Tumesema sifa ya ukweli, sifa ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu, sifa ya upole na sifa ya kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi leo nasimama hapa. Kipindi kinachofuata tutakuja kuzungumza kuhusu dawa ya Mtume Ibrahim alayhi salam. Alifanya dawa vipi mtume huyu mkubwa katika mitume ulul azmi minar rusul, mitume waliotumilizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.